Sisi kama klabu za Ligi Kuu Tanzania Bara, tukio hili la kusainiwa mkataba huu kwa ajili ya matibabu kwa wachezaji, benchi la ufundi na familia zao, tumelipokea kwa furaha sana. Tumeshuhudia baadhi ya wachezaji wanaumia tena maumivu makubwa, wanashindwa kupata huduma ya tiba kutokana na ukosefu wa fedha za kuwahudumia. Lakini kupitia mkataba huu uliosainiwa hii leo, tuna imani kwamba hakuna sasa hofu tena kwa wachezaji kwamba pengine nitakapokuwa nimepata majeraha, nitakapokuwa nimeumia, nitakapokumbana na majanga nikiwa michezoni, nani wa kunihudumia, nani wa kunitibia? Wakifikiri na kutafakari hali ambayo wachezaji wenzao huko nyuma wamekumbana nayo na kushindwa kupata matibabu. Kuna baadhi ya timu wanao uwezo, wachezaji wao wakiumia wanatibiwa aidha ndani au nje ya nchi kutokana na uwezo walionao, lakini ni timu chache za kuhesabu. Timu zilizo nyingi uwezo huo hatuna. Kwa hiyo mchezaji anapoumia, benchi la ufundi yeyote anapokumbana na janga lolote, matibabu yake yanakuwa ni shida, na tusipoangalia ndo anapotea kabisa mchezoni, haonekani. Lakini sasa kwa hili ambalo limefanyika, tuna imani kutakuwa na usawa, kwa sababu tiba utapata, utahudumiwa, hata kama ni matibabu yatataka labda upelekwe hata nje ya nchi kutibiwa, bima ipo itakuhudumia kikamilifu na utapata matibabu. Kwa hiyo sisi kwanza tuwapongeze sana TFF, tuwapongeze bodi ya ligi, tuwapongeze wadhamini wetu NBC kwa pamoja namna ambavyo wamefanya kuhakikisha kwamba udhamini huu unapatikana na wachezaji wetu, benchi la ufundi na familia zao wanakwenda kukaa katika hali ya amani wakijua kwamba janga lolote litakalotokea wanapata matibabu. Najua wakati fulani wachezaji wakifikiri ambayo yamewapata wenzao, wanashindwa kucheza kwa nguvu, wanashindwa kujitolea, wanashindwa kujituma. Hata sehemu ambayo mchezaji kwa kutumia jitihada binafsi anaweza akasababisha kufungwa kwa goli ambalo ni vigumu katika hali ya kawaida kulifunga, akifikiri nikijituma hapa, nikijitoa hapa, itokee isivyo bahati, nimevunja mguu hapa, nimepata matatizo makubwa, nitatibiwa wapi? Kwa hiyo ilikuwa ikichangia pia ubora na uwezo wa mchezaji upungue, akifikiri hana sehemu ya kupata matibabu. Lakini kwa bima hii ambayo NBC kwa ushirikiano na bodi ya ligi TFF wameweza kuipata na kusaini mkataba wake, tuna imani kwamba sasa kila mmoja roho yake itakuwa imesuhuzika na tunakwenda kushuhudia viwango na ubora wa wachezaji ukiongezeka, kwa sababu wanajua lolote litakalotokea basi matibabu ya kujitosheleza yapo kupitia mkataba huu ambao hii leo umesainiwa kama makubaliano ya matibabu kwa wachezaji, benchi la ufundi pamoja na familia zao.
Nini ushauri wako sasa kwa vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu na kwa wachezaji pia?
Ushauri wangu mkubwa ni kwamba tuipokee hiki kilichotokea na kufanyika hii leo kwa ajili ya wachezaji. Tutoe ushirikiano mkubwa. Elimu itakayokuja kutolewa huko kwetu tuielewe na tuifanyie kazi, ili yeyote katika hayo makundi yaliyokusudiwa atakapokumbana na janga lolote apate matibabu, kuepuka aibu ya mchezaji yeyote kwenye benchi la ufundi kukumbana na janga ambalo matibabu yake inakuwa shida mpaka watu wanaanza kuhoji imekuweje. Si kwamba mtu anakuwa hataki kumtibia, hana uwezo. Hizi timu zetu uwezo wa kutibia gharama kubwa pale anapokumbana nayo majanga mchezaji au kiongozi yoyote ndani ya timu, uwezo huo ni mdogo. Sasa tunapopata bima kama hizi ambazo zinakava kila aina ya tukio, ili mradi tu umeumia katika hali ya mchezo na janga lolote ambalo umekumbana nalo katika mazingira yoyote, kwamba unakwenda kutibiwa kwa bima hii ambayo leo tumefikia makubaliano, basi unakuwa huko huru.
Unakuwa huko sawa sawa. Kwa hiyo tutakapokuwa tumeikubali hii na tukaifanyia kazi vilivyo, nina hakika kwamba kila jambo litaenda vizuri na ubora wa ligi yetu utaongezeka na ubora wa wachezaji utaongezeka, kwa sababu sasa ana hofu na maumivu kwamba tiba itatoka wapi.
Kwa tukio hili Masau Bwire, sasa linaleta picha gani katika soka letu hapa Tanzania?
Soka letu linakuwa, soka letu linaingia katika thamani ya hali ya juu sana. Nadhani katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, soka la Tanzania kwa sasa liko juu sana, na mambo makubwa makubwa haya yanapofanyika yanaibrandi ligi yetu. Ligi yetu inakuwa ya thamani na ya kuheshimika. Mataifa huko wanaposhuhudia vitu kama hivi, hata wachezaji kutoka katika mataifa ya nje wanapoona mambo makubwa kama haya yanafanyika, wanakuwa willing kuja kucheza katika ligi yetu kwa sababu tayari kila kitu kimewekwa vizuri. Kwa hiyo hili lililofanyika leo hii linaongeza hamasa pia kwa wachezaji ndani na nje ya nchi, wakiona hivi, kule bwana ligi iko vizuri, ukiumia kuna bima, unagharamiwa, unalipiwa, unatengenezewa, mambo yako yanakwenda sawa sawa. Kwa hiyo kwa kweli hii inaibrandi ligi yetu.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.